Ni mubaya sana we kijana kupenda fille juu iko Amerikani, juu iko Bulaya na haumupendi kwa kweli, kiukweli. Juu utafaa vile me wakati utafika utasahau weye make huku unachungana tu na visa pale, unaoa karatasi, unaoa document, hauowe demu, unasikia?
Unaona?
Utafika kule njo mtaanza mihari sasa.
Ona yuwa watu ba
Saa hii dunia shetani ashaikamata hivi, watu wako na uana ovyo ovyo, mtauana.
By the way, niko na jamaa moya, acha nikwambie
Mimi nakwambia kweli. Kuna jamaa mmoja hapa siku za kupita hapa, kidemu kilitokea Ulaya,
kile chenye nilisikiaka baliolewa hapa.
eti sasa jamaa na anapendana na fille au wanapendana vya kweli kweli, juu hatujue vyavo, hatubaingie mkichwa au mwakili, lakini watu wanaanza longolongo, oh, ule jamaa nja anaolewa na ule.
Sasa we vile utaviingia
Eske kweli mi sione vile, mi sione vile kama Kusisi wenye tungali hapa, mie Jobless juu niko single, niko moja kufomu, niko moja.
bile batu wanasemaka, lakini unaona Jobless.
Oh, mi nataanza tafutisha Bulaya, nitafute demu mwenye bako kwabo na dossier juu ya Bulaya.
Jobless, acha nikwambie, usingie mwabile, acha nikwambie. Unaona kama unapata bibi hata kule utapata makondisho. Jobless, saa 6 za usiku takuwa mimi nakuongelesha, hakuna kuongea na mwingine. Sasa ile muda yenye unanitia kwa makondisho uko sa wewe njo ulioa mie.
Watazamaji wa City Cobra TV, tunawasalimu tena mahali popote kwenye muko, amjambo. Mimi ni Jobless Strong kama kawa. Leo hii niko na mutu kilo hapa muko mnamuona. Mi naye tuko na vitu fulani tuko tunazungumzia. So mimi nawakumbusha tena msikuwe mnasahau kusubscribe channel zetu, tuunge mkono, mtupatie ma ideas juu tuendeleshe maisha hapa kwetu Chaka. So siku hizi kuna vitu ambao vyenyewe viko vinapitikana sana hapa mu quartier mwetu, tuko tunajikuta sie bajene au bagarçons mingi mingi hapa Chaka, tuko tunaanguka mu problème moya hivi ya kukuwa unajikuta unaanza mapenzi na mwanamke mwenye iko Ulaya au iko hapa, me unajua kama iko na dossier anataenda, unapenda uanze naye mapenzi, umupende, umuonyeshe kama unamupenda. Unaweza kuwa uko fille au uko garçon, kote zote vinakuwaka juu ya ile kesi au juu iko Bulaya, na unasahau kama siku mutafikaka kule vitachange, hamutabakia saa vile vile ile mapenzi ulikula muonyeshaka huku juu umuonyeshe make uprofite, au ile mapenzi ulikuwa unamuonyesha kusimu, ushasahau kama ukifika kule itabadilika. So watazamaji wa City Cobra TV, mimi nawakaribisha sana kwa hii kipindi yetu. Nishaleta bwana mkubwa hapa, niko naye, mimi nataka tuzungumuze kwa ile kitu juu bamoya musie tushaanguka mwa ile kitu. Tuko na ma examples tutawapatia baadaye. Me acha kwanza jitambue. Jambo bro.
Oh, jambo sana.
Habari, habari.
Mzuri kakangu. Kwa majina mi naitwa Bomera Joshua. Mi naishi hapa tu Chaka. Mi nawasalimu City Cobra viewers out there wherever you are. Asante sana kwa kujitia nguvu, muna support City Cobra na maaktivite yote yenye inatumika. Yeah, asante sana.
Asante.
Yeah.
Mimi nadhani mko mnatuona mu mashapo za mzuri. Naona wewe iko ku Gucci, anavaa Gucci. Mimi niliamua kuvala ya fashionista Kabele Bende. Mtoto wa hapa ku village kwetu, iko na company ya mzuri inashona, banafanya madesign na mastyle tofauti kuvalisha wa bibi harusi, wa bwana harusi, na ni yeye ndiye anatengeneza hizi chapeau kuliko tuvale za kutokea kuma company zenye hatujua, bwe tuvale za watoto yetu tuwafanyizia advertising. Unaona je Joshua, na wewe ungevala taka Kabele Bende Fashion. Kabele Bende Fashion anatumikiaka hapa chini hivi, unamjua?
Na mi namuyowa ule garso ya tunaishi naye kama miaka ta 2 humu mchaka.
Unajua.
Mi namuyowa iko tu pale chini karibu na ile gym.
Okay.
Gizi tulikuwa tunasema tutazungumuza
Lakini ngoja kwanza Josh, usikue tuiba hapa eh. Josh, lakini wewe Joshua au Josh, ni Joshua tu jina?
Ya bamingi banaiwa Josh B, bengine banaiwa Dr. Josh B. Yeah.
Sasa kawaida Joshua unakuwa kama mtu gani?
Mie kawaida juu mie minasoma, niko na bachelor's degree hapa Uganda kwa university ya Uganda Christian University. Nilisoma tu vya business administration, nikafanya mu finance ya mapesa vile ya kugusa pesa.
Okay.
So niko tu hapa Chaka, nilitumika na ma organizations za mingi mingi. Yeah, I'm a freestyler as you know.
Sasa Joshua, unakuwa kama Mkongomani?
Niko Mkongomani.
Hey, unakuwa kabila gani kweli?
Yeah, mi natokea niko Muhema, natokea Bunia pale Murambuzi mwenye anayua pale.
Hey. Hey. Hey.
Yeah.
So Josh, nilikuwa nakwambia mie watu wengi hawajuake kabila yangu kweli. Mimi nakuwaka mimi njo Mushi peke mwenye anajua sema bebe, wengine wote wanasema bebe. Ndiyo, sikudanganye au wewe uulize Mushi.
Jobless, usitudanganye.
Mimi nakwambia kweli, unaona sisi ba Mushi wengi hawajui sema bien, wanasema ka bien. Hawezi tofautisha bien na bien.
Jua nini banasemeka bebe?
Hawajui sema bebe, wanasema ka bebe. Mimi nakuwaka Mushi njo kabila yangu. Baba yangu anaitwa Bisimwa Kagulu. So
Maybe mwenye hakuyuwe njo atasema uko Moshi.
kweli
Yeah, lakini mie nakuya Jobless.
kweli.
Uko Mkongomani.
So watazamaji wapendwa, huyu Joshua mimi namu asha jipresent, mushamusikiliza huyu Joshua, tutakuwa nakuwa naye sana mara mingi hapa kwa vipindi vya City Cobra TV. Ndio maana mimi namuleta kwanza mumuone, mumujue. Joshua, unaonaje kwanza kuyatumika na City Cobra TV? Wewe unaonaje kwanza?
Chenye niwezi sema, tangu tulikutana na City Cobra, juu zamani nilikuwa natumika, nilikuwa nasikia tu ile jina City Cobra lo, City Cobra lo. So when I came to realize, mtanisamee juu mi nachangaka, when I got to know City Cobra, I got to understand the purpose and the work it does. Kwa ukweli niliona kasema, oh, mbona hawa watu wako na akili kweli. Juu saa zingine mtu hawezi sikia kitu hakitiako moyo na kiua, anazarawa kitu. Kwa kweli kwa mwanzo nilikuwa naona City Cobra lalo watu wanavala ile ma t-shirt, sikuwa nayua. Kwa ukweli, Mungu alisaidia, we met. When we met, I got to know more about City Cobra, the work it does, how it has brought up the young ones, talent, the talented ones. I got love to start working with City Cobra.
So we sasa hivi watazamaji wetu wenye wanatufata saa hii, nini yenye kabisa unawatangazia wanaenda pata changement gani wanaenda ona ku televizio ya City Cobra TV?
Oh, chenye mi natawaambia, gizi mnasikia bamingi na wengine mlishaona. Chenye mi natawaambia sahi City Cobra inataa kuwa inawapatia kila kitu cha kuwafurahisha, na unaona bamingi wanakuwa na ma stress hapa and unakuta benye City Cobra itakuwa nawapatia itawasaidia kuwatosha kwa ile. So expect much and wait.
Joshua, sasa Joshua unamaliza miaka ngapi huku mu Uganda?
Hapa Uganda mi namaliza miaka ya mingi juu nilikuwa mainly hapa Uganda kusoma tu. Yeah, I came for education.
And when I got done with my education, I went back for my businesses. So when I went back, of course, ile bupaguzi wa makabila bilirudiaka tena. So I was forced to flee and come back to Uganda.
Ukabakia huko. Okay.
Yeah. So I've stayed here in the camp for now. It's coming to close to 6 years now.
Okay.
Yeah.
Inamaanisha na wewe uliingia hapa 2018.
Yeah,
2018, 2019.
2019. Yeah.
So watazamaji wetu na hatuya babeba kule kote already basha kutambua. Acha tuzungumzie kuhusu topic yetu ya leo, Joshua. Joshua, shida yenyewe iko, mimi nadhani ushaisikiliza huku loma ziko ni bajamaa, unakuta dem anapenda jamaa iko hapa, unakuta mmoja anazidia mwingine miaka. Mie kiukweli, mie Jobless sione shida katikati ya kupendana na mnazidiana miaka za mingi, eh? Sione kama ni shida. Shida mi naonaka ni moya juu kama sie wote tunavukisha miaka 18, tunavukisha miaka 20, tunaruhusiwa kuchagula wowote tutaishi naye maisha yetu. Ni siye peke njo tunaruhusiwa kuchagula mwenye tutapenda, si ndio? Ukuwe wa miaka 70, mi nikuwe wa miaka 30.
Kinakuwa kakoro.
Nikiamua mie kuishi na weye si ni kwangu tu, lakini mie siyaona kama shida ni miaka.
Ndio.
Mi naona shida ni nini? Ni juu tu nitakupenda juu uko Bulaya na sipende wewe mwenyewe, kisha wakati nitafika Bulaya vitakuwa namna gani? Mimi nadhani wewe ushasikia kwa zile loma huko.
Ila habari nilishaisikia. Chenye mi naona sie kwa miaka yetu, 'cause I was once a victim of that. Nilionaka kwa ukweli hakuna ile, kwa ukweli hakuna mapenzi.
Bisha kufikia na wewe.
Ile mapenzi yenye iko pale ni ya iko saa barter trade. Nitakupatia mapenzi, utanipatia maybe pesa, maybe utanipatia Ulaya. Iko saa vile.
Lakini Josh, acha nikuulize, wewe uko na girlfriend?
Yeah, I have a girlfriend.
You have a girlfriend?
Yes.
Iko wapi?
Right now she's in Rwanda.
Iko Rwanda?
Yes.
Eh.
Yeah.
Sasa Josh, acha nikuulize. Wewe uliwahi ule njoo ulianza naye mapenzi depuis au ni wangapi? Tusomeshe kweli juu saa hii.
Automatically sitakwambia ni wangapi, lakini ule hakukuwa haiko ye, alikuwa wa kwanza.
Wa kwanza. Eh.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sasa Joshua, vita gani zenye unajua katikati mu mapenzi? Juu siko na kuuliza, tuko tunataka tuzungumuze na watu wenye wako wanatufata saa hii.
Yeah.
Shida gani zenye weye ulipatia mu mapenzi? Ulipata?
Mu mapenzi saa zingine kulumiza roho ya mwenzako tu. That's the most.
Kwa kweli mie na sikukate kauli, eh? Kwa kweli mie nishakuta vya mingi sana mu mapenzi, eh? Cha kwanza kenye kilinilumiza mu mapenzi ni ubaguzi wa makabila.
Acha nikwambie chenye kinalumaka mapenzi, someone to break your heart. Ile njo ni kitu cha kwanza.
Sama.
Juu unaona tutapendana, eh? Na mie sahii, eh? Unakuta kesho uko unanicheat. Ile kitu inalumizaka roho.
Sasa unajua kwa nini vile vinakuwaka?
Mimi najitia
Ni juu weye mie naitikaka kama kila mtu na size yake, eh? Hauwezi vala kiato ya 45 numero au 46 na unajua kama size yako ni 40.
bosi. Ona, sikia kwanza, eh?
Acha nikwambie Joshua, eh?
Hakuna mwenye anasema ile ni size yako. Sahii trend ya sahii unakuta papa mzima, iko kukasika kadogo njo banapendana nako tena.
Binakuwaka, acha nikwambie kwa mfano. Aha.
Basika wetu basahii, banapendana na ba kusema ni ba sugar daddies. Juu ya nini? Banapenda pesa.
Lakini we kwa maono yako unaona kama ni pesa zinaletaka ile?
Iko saa hii nani, for example hii yenye inakuwa hapa, bengine banaolewa banaoa benye bako Ulaya. Juu ya nini? Bengine bako tu
Make hakuna mapenzi ya ukweli naweza kuwa mtu anapendana na fille wa Bulaya Kiukweli na wanapendana
hakuna hii. Vile vile hakuna ile mapenzi. Mimi naikatala.
kweli?
Huko saa kesho atambeba Bulaya. Njo
Make anapenda Bulaya, hapendi demu.
anapenda Bulaya. Njo maana unasikia habari zenye ziko kule.
Mbone
Unazisikiaka?
Ndio, ile ni kweli Josh, ile ni kweli unasema si ya Katala. Shida yenyewe iko mpaka sasa hivi, na njoo vyenye tulianzia hako kusema mutu unapenda mutu juu iko fasi fulani. Josh, sikudanganye, sibadanganye watazamaji wetu.
Okay.
Mimi siku moya nilikuwa na rafiki yangu anaishi Ulaya, tukapendana ndiyo, lakini acha nisiseme kama kweli tulipendana.
Alikuwa size yako?
Kweli yeye alikuwa wa miaka 20, venta 19, 20. Kweli ukiona mimi ku miaka yangu na mfio wa miaka 20, hatuyaenda mbali sana. Tuna mimi siko mzee, usinione, unasikia?
Sasa ona yoko mzee.
Haya. So, lakini kenye nilikuwa tambua katikati ya mapenzi yetu yenye simujui hanijui, ni kusimu tu ananiona na kwanza mi sizo yake sana kwenda kumtandao.
Tu mulikwamo.
So hatuseme kama alinijua mara ngapi, hapana, alinionaka tu akajua Jabless anakuwa nyuma ya kamera nini kusiti Cobra, tukaanza vile mpaka tukaanza pendana.
Sasa pale alikupenda juu ya nini? Aliona ile talent yako yenye uko nayo.
Lakini kiukweli na mie siwezi sema kama tulipendana, hapana. Mi sijue kama kweli unaweza sikia wewe unapenda mtu ukimuona naye anakufurahia juu tunajua kama vinakuwaka mtu anakupenda na iko mbali na wewe, unasikia. So na mie nilikuya mwa ile mudu nikampenda, lakini kenye kilikuwa nitambuza
Uko mbali, eske mulikomala naye ule mtu? Have you ever met before?
na neda yade
Sasa mnapendana je? Yeye iko kule na wewe uko huko, hamuya kutanaka, munajipenda tu juu ya simu.
maka wewe unamaanisha
Unaona saa zingine zile simu zinatudanganyaka, uko vyenye zinatudanganyaka.
anakuonyesha location kabulaya manana naifunga mzuri.
Yeah. Kumbe aha. So ile haiko mapenzi, mi nakwambia kwa ukweli, mapenzi njo mtu mwenye mnakutana naye, you spend some time knowing each other, pale you get and develop love for someone. Haiko saa iko pule mnatupiana tu.
Make Josh, weye inamaanisha saa hii dema kikupenda na iko Bulaya, weye uko huku hautaitika.
Hakuna, maybe you just become friends. Friends haiko tu vile vya mapenzi.
Make kama na anapenda vikwe mapenzi lifaa akuye muonane kwanza mu.
Aha, pale at least kama mtu iko ya anasikia tupendane na ule mtu, anapashwa kukuya kwanza, tunaonana mi naye, tunaanza kuiwana, haiko sababu ya kutupiana.
Lakini
But right now I have a girlfriend, sikusema tu. Yeah.
Ule girlfriend wako anakuwaka ulisema iko Rwanda, ni kabila gani?
Yeah, iko
Ni ile kabila ya Wanyarwanda tu.
Ndio.
Sasa we ulimpendea nini? Kwa nini wewe unapendana na mtu mwenye basi mshaonana, mlionanaka au naye saa hii iko mbali?
No,
Unaweza jua aje kama kule kwenye iko haiko mu vitu vingine?
tulikutanaka mi naye, nikamuoa, miaka ikaenda, Mungu akasaidia, tunakutana tena, tunaanza kupendana. Yeah. So yeah.
Mlikutana yaka wapi?
Tulikutaniaka tu hapa Chaka.
Hapa Chaka, naye ni refugee wa huko.
Yeah, ni refugee. Yeah.
Josh, na wewe unakuwa ka refugee.
Na mi niko refugee kakangu.
Lakini mbona haufanani ba refugee Josh?
Sasa refugee anafananaka je? Yeah.
Wewe mimi naona kabisa iko saa pesa. Saa.
Hakuna, acha nikwambie, kusema mtu iko refugee hemanyishe ule mtu anakuwaka maskini. Unaona? Hapana. Bakongomani tuko na pesa. Hata banatuona hapa tuko hapa Uganda. Tunakwaka na mapesa, tunatumikaka. So miku kama mi naonekana hivi haimaanishe tu niko refugee nitakuwa tu nateseka. Hapana. Niko na akili, nilikwambia nilisomaka, siwezi teseka saa mtu mwingine. Unaona? Niko na barafiki mbalimbali, so niko na connection.
Ile njoo niliambia watu, mimi najua kama mimi maisha iko fasi yote.
So
Hata na huku kwenye tuko hapa kwetu Chaka, unaweza create maisha na unaishi poa kuliko mi kuitika Ukuye nioa, utokee Bulaya uniowe.
Ndiyo.
Ule demu nilikuwa nakwambia yeye biliisha na anaanza nipatia condition. Mimi nakuwa wa dini hii, ilifo na wewe kuye mudini yangu. Mimi nakuwa baba yake alitokea kula akakuya nitembelea huko.
Mina.
Kitu gani kilituma na mimi naona kumbe kama mimi simpendi, mimi napenda njoo Bulaya ni juu tu kuna buma vitu fulani fulani buliingia. Siku moya alinipigia akaniambia, Jobless, niko na mtu fulani pale, tena naye ni mzazi yangu kule Chaka, mimi napenda umsaidie, anapata kashida kidogo, mimi napenda unisaidie, unikopeshe pesa fulani uzimupatie, takurudishia siku ya kupokea.
Aha. Sasa Jobless, to cut you short. Sasa ule mtu iko Bulaya, tunayoa watu wenye wako Bulaya wako na pesa, si vile? Sasa jua nini anakopesha, ye iko kule, akutumia hela tu.
Yeye, na mie ile kitu mi okay, ile kitu ilinitosha, ilinipatia akili. Ilinipatia akili ya kusema nini? Ya kuona kama kumbe nabo wanaweza kopeshana pesa. Tena unaweza mkopesha na huko huko, eh?
Ndiyo, ndiyo. Sasa kama iko sasa kusema mtu iko Bulaya, haiko anapumua kule. Na mimi hapa Afrika mimi napumua.
Anapumu. Lakini hewa iko sawa.
Hewa iko sawa.
Ya, wapi ya mzuri? Eh?
Ya Kaborogota iko mzuri sana.
Kweli. So Josh, mie jinsi niko naona kwa kweli, kiukweli mtu anaweza penda fie wa kule, Lakini kitu kinaluma, tulisikia sikia mastori. Jamaa alipendana na fie hapa. Fie akasema siwezi acha mume wangu, lakini nikwambie kweli ni kwa nini zile vitu vinatokeaka. Nilianza visemu kanikata kauli ni juu tu ya ubaguzi wa makabila. Wewe unaona saizi yako na kabila yenu, unapenda uwa fie wa mwingine kabila, au wewe fie unapenda olewa na garso wa mwingine kabila, eh? Sasa juu unapenda watu wa ile kabila na japo sama ile kabila nyinyi haibafurahie, unaitika mpendane, maka unakiona kitu cha okazio.
Jobless. Hapana. Hapana, mi naikatala.
Aha.
Hawezi niambia mukupata nani bibi muko ubaguzi wa makabila. Niwezi toka hapa mi naenda ta kumunational mie mina muoa.
Binakuwaka Josh. Kuna kabila hauwezi enda oa ndani, mimi nakwambia Joshua. Hata kama dema naitika, mekwabo habataitika. Si njo venye niko nakwambia. Vitu vilipitikanaka hivi. Ile story nilisikia kasita sema majina tena ilipitikana kweli kweli. Demu alisema sitaacha bwana yangu huku Muafrika, ilifo tumutie ku dossier yetu. Ikana anaambia familia yake, bikarudisha kese yabo nyuma, maisha kaendelea kuharibika.
Ndio. Eske acha niulize kwanza.
Me ule demu ikana anataka tu aongeze ule jamaa waende naye Bulaya.
Ile balikuwa batoka.
Hapa Chaka, hapa Chaka, unasikia?
Sa ile mi naona iko ile ndio mapenzi.
Si, kule kwao si wanaona kabisa habataharibisha, Ile njo mapenzi.
Mi naona ile iko mapenzi, yeah.
Sikia sasa, usikie Loma. Kwabo waliona basi hakuna cha kufanya, jinsi mtoto wetu ashafaa vile, acha tukubali.
Ndio.
Bakakamata ule garso bakamtia kufomu pale, kwa saisha mubebesha mimba hao wako na mtoto juu ule dada alikufaka na watoto mbili na mwingine watatu tumboni, eh? So wakati balifika Bulaya, unajua vilikuwa kae jamaa ana juu jamaa yeye alipenda Bulaya.
Akupenda ule mwanamke.
Hakupenda ule mwanamke. Wakati wanafika Bulaya maishi naanza tereza mzuri, eh?
Tena
Sanaanza piga ule mwanamke kila siku jiji, kila siku jiji.
bako na batoto.
Batoto mbili. Siku moja tukasikia ule kijana aliua bibi yake.
Mungu.
Akamuua. Okay, siye hatuyahakikisha kama limuuaka, lakini juu hatukukua pale, lakini habari na resulta zilitokea mu government ya pale ilionyesha kama ule bibi abalimupiga kanguka mukitu kisama ya ule ni shetani, siwezi sema kama ni nini, mjue kama kupendana sikatale, mapenzi ndiyo inakuwa kunaweza penda mtu wa kutokea kule.
Medical kule. Sana kitu kingine chenye mi naona iko saa kama ni kwa kweli, kama unapenda mtu mupende, haiko sako mtapenda Jobless, Jobless iko na hivi na hivi na hivi, hapana.
Sasa kudunia ya leo vile vinakuwaka Josh, mapenzi ya kweli ya kweli kweli inakuwaka.
Kama unatapenda mtu ni ba kidogo, haiko mapenzi. Akipatia mapenzi atapata kile na kile na kile na kile na chengine, viko saa vile.
Mbo sa tuna Sauti tuliongea maaudio, tulisikiliza maaudio za kutokea kwa marehemu Luke, ule kijana mwenye alikufaka juzi juzi hapa Amerika, unajua?
Mwenye nilisikiaka, nilimsikia.
Ulisikia jinsi alikufaka?
Naona wakijana saa zingine tuna
Ule jamaa alikuwa anaishi hapa Sweswe, alikuwa mtu wa interpreter pale kukibashe na vitu gani. Alienda na ule madame yake, bako na watoto nao. Eh? Kufika kule balitoka hapa mapenzi iko mzuri, kufika kule bo na tusibiingie ndani sana juu tusilumize watu bamoya bamoya roho.
Binachanganyikiwa.
Me ukisikiliza maaudio, ukienda ku Miracle TV ya ukisikiliza maaudio zenye tutakutilia, unaweza na weye ishiwa kweli, eh?
Pole pole.
Hata ukienda ku Miracle TV ya ile TV ya Judith utapata zile mavideo. Miracle TV 2000, make Miracle TV 2000 njo jina ya ile televizio ya Judith, ule demu mwenyewe anaishi US, unamjua kwanza.
Oh,
So ukiingia kwa ile TV utapata zile sauti na kilio na jinsi ule nani alikufaka Luke, na jinsi alimuzikaka, eh. So me ukisikiliza sana zile maudio utasikia bibi yeye peke yake anasema bwana yake alimutesaka, kumupiga kila siku kila siku kila siku, kufika na kunivo banafika mu polisi inaanza bafunga.
so
Saa hii bwana shakufa tena.
kinaonyesha bibi ndio aliua bwana.
Tulisikia eti hatuwezi sema vile, hatujue mimi sijue, siwezi visema vile, lakini ilisikilikana kama bwana walimuua wakamutupa mbele ya mulango kunyumba kwake mu USA. Tena halikuwa haishi tena na bibi yake, polisi make vilikuwa vishaingia ndani government ya Amerika.
Kinaonekana vilitokea tu mwa bibi.
Sasa abo we ulisemaka kama kupendana na mtu wa kule ni tatizo, ndio, lakini bale mbone balitokea hapa. Abo nadhani ni nini lituma banafika kule banakorogana?
Ni vya mingi kule. Saa zingine unakuta maybe hukupanda ma responsibilities zenye unapashwa kuwa na patia family, unaingia vitu fulani wa vitu vingine pale, unakuta conflicts zinaanza. Ndio maana watu kuchukiana, naona banauana tu.
So kiukweli we saa vile we Joshua unaonaje, nini unaweza sema basi sasa hivi? Juu kabisa we unaonaje ningekuwa namna gani? Wewe tuambie kwanza, unaonaje wewe?
Mu vitu ya mapenzi
Tunataka batu ya huku Chaka na warefugee ambao nyinyi bademu muko Bulaya. Sasa hivi unajua, ulikuwa unajua kama saa hii abasemake kama ni sie njo tunabaoa.
kila mtu analia kwenda Ulaya.
Batu wanasemaka ukiona na demu mwenye anatokea Bulaya, batu wanasemaka kama yeye njo anakuoa.
Juu yeye iko na pesa. Ile ndio iko mu mafikiri ya kila mtu.
Juu yeye make siye tushakubali kuolewa na nyinyi, lakini hata kama tushakubali kuolewa nawe, mchunguzi, mi kweli siwezi penda ni kuonyeshe kama nitakupenda juu ya Ulaya.
Ile mimi siwezi hata itika, unaona bibi anilipe. Hawezi nilipa. Mi hawezi nilipa mali, mi ndio nilipe mali.
Wewe njoo ulipe mali kama hauna.
Yes. Kama sina, of course nitatumika kwanza nipata ile mali yenye nitakulipa itakuwa yangu, inatoka mjasho yangu.
Kweli. Sasa Joshua unajiaminia kweli?
Mi najiaminiaka. Yeah. Nitamulipa zangu, haike zake. Siwezi tika.
Sasa kama nakushinda pesa utafanya namna gani?
Ananishinda pesa? Hapana, hata nishinda pesa. Hawezi nishinda pesa.
Yeye iko USA tena iko na kazi ya poa.
Hata kama iko kule, kama niko naye iko kule, nitakuwa na mie na vyangu hapa.
Kuna jamaa mmoja hapa siku za kupita hapa, kidemu kilitokea Ulaya.
Kile chenye nilisikiaka baliolewa hapa.
Eti sasa jamaa na anapendana na fie au wanapendana vya kweli kweli, juu hatujue vyao, hatubaingie mkichwa au mwakili, lakini watu wanaanza longolongo, oh, ule pile ule jamaa nja anaolewa na ule.
Sasa we vile utaviingia
Eske kweli mimi sione vile, mimi sione vile kama.
vile batu wanasemaka, lakini unaona Jobless, kama unasikiaka kama kila kasasiro kila kitu hotaweza juu hapa batu wanasemaka vya mingi, ule iko hivi, huyu iko hivi, so mnakuta bana bachonganisha, mnapata ma conflict ya ovyo ovyo yenye nakuwaka hapa.
Na natiaka mega jo za kutuchonganisha.
So Lugambo iko ya mingi watu wanasemaka. Sa ule kama bana olewana, banapata family. Ombea na ule mwingine ajiombee kesha apate wake.
Lakini kenye tunasema saa hii mi naona kwa mtazamo wangu Jobless JB Strong ni mubaya sana we kijana kupenda fie juu iko Amerikani, juu iko Bulaya na haumupendi kwa kweli kiukweli. Juu utafaa vile me wakati utafika utasahau weye make huku unachungana tu na visa pale unaoa karatasi unaoa dokima, hauowe demu, unasikia?
Unaona?
Utafika kule njo mtaanza mihari sasa.
Ona yuwa watu ba
Saa hii dunia shetani ashaikamata hivi, watu wako na uana ovyo ovyo, mtauana, mimi nakwambia kweli.
By the way, niko na jamaa moya, acha nikwambie, niko na jamaa moya. Mimi na yuwa iko na ba na wenye kama tunasema ni ma girlfriend wenye wako kule Ulaya kama 10. Kama
Kuna mwingine nilisikia eti aliaza nyumba pale, wakasema Wabulaya njo walimjaliza ile nyumba, make wanamtumia pesa ana
iko ye iko ye gizi yenye anavifanyaka ule ile mwezi analeta hizo makuta, ile mwezi ule analeta zile, ule analeta zile. Ye iko tu anapata tu, haiko mapenzi ile, haiko mapenzi.
Lakini ule iko bien kimaisha, eh?
So ye iko mafia moya hivi, ye anapata lai kuto.
Unasikia? So mumoya atadumbukia, oh, mimi nataka tuoane, atokee kule.
Hakuna mapenzi. Kama unampenda iko kule, toka kule okuye, mkutane naye muyuane.
Batakuua we demu. Dada yangu batakuua.
Bazazi kama banavingiamo balingiamo tena mfanye mapenzi.
Na ingine kuaba benye bako huku, kusisi wenye tungali hapa. Mie ja blessed juu niko single, niko moja, kufomu niko moja. Oh, mimi nataanza tafutisha Bulaya, nitafute demu mwenye bako kwabo na dossier juu ya Bulaya.
Jobless, acha nikwambie, usingie mwabile, acha nikwambie. Unaona kama unapata bibi hata kule utapata makondisho. Jobless, saa 6 za usiku takuwa mimi nakuongelesha. Hakuna kuongea na mwingine. Sasa ile muda yenye unanitia kwa makondisho uko saa wewe njo ulioa mie. Unaona?
Lakini juu nabo hawapatake muda.
Mwanaume unitia kwa makondisho.
Ni saa tofauti. Saa moya kule kwabo ni mchana, hapa kwetu ni usiku.
Hapana. Mie Josh B, mi vile siwezi vifanya.
Sasa naye anapenda kuongelesha, si mnapendana?
Unaona? Unakuta mtu iko kusimu mko saa 3 na saa kuongea na wewe saa. Unaona kuongea sana kusimu ina saa zingine unakuta mafikiri yako inapataka shida kuongea ile muda mrefu. Sasa mtu anakuta uko kusimu tu anaongea sheri nini. Tumika zile saa, tumika kule. Acha vile.
Mimi nadhani mko na sikiliza.
Tunaenda kule kufanya nini basi Bulaya, JB?
Lakini Josh, wewe una imani kama utaendaka Bulaya kwa miaka ngapi? Basi sasa hii uko na kesi wewe ujuhudi.
Mie mi siwezi sema vile, lakini niko na imani muda yangu itafika nitaenda.
Josh, kama utaishi mzuri. Sasa wewe unaliaka kwenda Bulaya au mbone mbele ulisema kama ulisomaka na huko mkapata?
Unaona? Of course nisomaka na mi nataka niende kule kwanza nitumike, nitumikie watoto wangu wenye nitazala na familia yangu juu miaka inaenda, lakini niko na imani muda yake itafika na mie tapata kesi, utakuta kesho nasema Jobless, mi naenda. Yeah.
Lakini Josh, mbona uko Bogari saa hii dema akikupenda na iko USA? Kweli tuache danganyana Josh. Tusemeshe kweli mbele ya watazamaji wetu waangalie kweli Josh.
Ni kweli mi nawaambia mi
Usidanganye Josh, saa hii dema nakupigia iko USA, iko tate takuweye ni size yako, ni miaka yako. Nasikia zile za chini chini kuwewe. Anakwambia Josh, serious, mimi nakuona kukamera, sikujue haunijui, lakini mie nilijichunga yangu yote.
Ndio.
Mimi napenda mtu saa wewe. Juu kuna bademo wanapendaka brand, wanapendaka aolewe na jamaa mwenye ni brand, eh?
Alijichunga, alijichongea mie. Alijichongea mie.
Alijichunga yeye alijichunga juu aolewe mzuri.
Hapa haiko mie Jobless yenye mi niwezi mwambia yule mtu, mimi naambia kwa ukweli, sipendi kupoteza muda wako, niko mu relationship.
Sasa aki Lakini Josh, mimi naona unadanganya.
Mi nakwambia kwa ukweli. Sasa unataka nidanganye yule mwenye mi napendana naye?
Ndiyo, mimi nadhani saa moya ule hautamdanganya na ule, lakini ule wa Amerikani saa vile ika nakwambia vile na pa ku mobile money yako, hii simu njoo natumikishaka kumomo, naambia ndio.
Siwezi mdanganya.
Hey, kama ni ile basi niambie inaleta majina gani? Ushamwambia ta $200 au bien $100, nakwambia Josh si
Zile pesa, acha nikwambie, zile pesa mi haziwezi nishitula. Asipoteze muda yake na kutia roho kumie Juu sipendi kesho aanze kulia.
Mm.
Giza anasema alijichunga, pana haiko mie.
Mm.
Kama ni Mungu tu, hakuwa mipango ya Mungu.
Mm.
Huko vyenye binakwaka
Mm.
saa zingine mimi najua Mungu na hiki nacho kinakuwa hivi, so situkue saa vile, hapana.
Mm. Mm. Tusikue saa vile.
Sikuwe saa vile. Kama ni mapenzi, maisha ni mapenzi, haiko saa nitakupenda juu ya nitakupenda juu ya Ulaya, hapana.
Tushikue sha vale. Mm. Tushikue sha ule. Eh? Eh.
Ile ni mubaya, kesho endo mkoroge kule.
Wale mi niko hapa. Mi niko hapa, niko single.
Unaona Jobless, acha nikwambie kitu kingine.
Ukinipenda kabisa na unaona ni mapenzi ya kweli kweli, mi sitapenda Bulaya.
By the way, I've remembered this, eh? It was here when I just come. Nishaingia hapa mkambi. Zile saa ni nikatoka kule Mchibashe, nkaanza hapa huko doshe yenye balitani tiako.
Mm.
Bakasema manake utaoa ule msika.
Mm.
Kasema ni vile. Unaona saa zingine hatuyue zile vow zenye tunafanyaka, zile ma agreement saa zingine zinatufungaka.
Mm. Mm. Mm.
Tuko hapa hatuyue, tulishafanya vya mingi, ndio vile vinatufunga.
Mm.
Hata unaenda Bulaya huwezi pata blessings zako, vile ndio vinakufunga.
Mm. Mm. Mm.
Bakaniambia eske utaolewa na huyo msika njoo akutie kudoshe akubebe Bulaya.
Mm.
Nikachekaka, kasema mie niingie relationship na ule mtu tufanye vow.
Mm. Mm. Mm.
Unajua peta inamaanishaka ni nini? Covenant.
Mhm.
Nkasema mi hapana, mi sitaweza vile.
Mm.
Kama ni Mungu yenye anileta hapa,
Mm.
ye ndio atanitoshaka hapa.
Mm.
So kavikatala, mi najua baliendaka.
Mm.
Ya, baliendaka.
Sasa saa hii akiposti foto unaonaga je?
Vile uko benye nilitapendana nabo balishaenda Ulaya.
Mm.
Huko mmoja alinichokozaka iko kule, akanichokoza kama aliua nitarudia mwa ile relationship juu aliniingiza, tuliingia relationship, nikaona vinaanza sindikana juu alikuwa na kipo, nilikuwa na iko na doshe.
Mm. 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 Mm.
Kasema huyu gizi iko na doshe, akifika kule ataanza kunitiako makondisho.
Mm. Mm.
Kasema hapana, sitaweza.
Mm.
Katoka mwa ile relationship. So alifika kule akaanza kunichokoza na mi nkaviangalia tu, ni reply message yake amoke, kaniuliza how is Bukere?
Mm. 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 Mm.
How is Bukere? Nikamwambia Bukere tuko, wewe uko wapi? I tried to show her that I never knew that she has already gone.
Mm.
Akaongea na mimi nikanyamaza tu.
Mm. Kamubude. Josh njoo ile, lakini kwa kweli na tuko tunafanya conclusion kwa kipindi yetu ya leo.
Ndio.
Unaweza kukumbusha watu tulikuwa tunaongelea kuhusu topic gani?
Tulikuwa tunaongea tu kwa gizi tunaingia kama relationship na watu juu iko Bulaya, mi nataka ni wowe ule oma kusema tunaingiaka mu relationship na wale watu tupate wenye tunapenda na wale tuwapatie wenye.
Mm. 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 So kwa kweli Josh, mimi naona kabisa bashene wenye mko mnatusikiliza, kuna watu wengi wanatufataka sana wako kule Ulaya. Kama uko na comment, kama unajua vile vitu kama vishakufikia au kama unajua vishafikia rafiki yako, unaweza sharinga na sie zile idea, zile comment, au unakuya tunakuinvite ku televizio yetu, natuambia jinsi viliendeka, jinsi vilipitikanaka.
Ndio ile kitu itatusaidia sana juu
Itatusaidia tena. Haiko kusema venye tuliko nasema habiko, biko nyi peke mnajua kama watu basha kufa ba mingi, unafika Bulaya ka na masumu vile ni venye tunajuaka venye hatusikia yake sasa ni aha, si wenyewe.
viko tunataka tutoshe ile tuitoshe amu mu watu juu ndio maana unaona wanaenda kule mnaanza kujiua. Ndio tunataka tujisaidie sie wenyewe, sisi kwa sisi.
Kama unapenda mtu kweli, mpende na roho yako yote, usimpende juu iko Bulaya.
Ndio.
Mie siko siseme sawa sawa na Joshua aseme mtu wa Bulaya na wa huko hawawezi pendana. Mie mimi nakubali kama vinawezekana, lakini usimpende juu ya Bulaya.
No, nilikwambiaka vitawezekana juu kama iko kule anapasha toka kule, mkuye mkutane.
Akuye huko. Ehe.
Mkikutana mnaanza kuiwana, mnaonana, eh?
Mm.
Haiko sababu ya kusema tunatupiana mapenzi ile. Ila haiko mapenzi.
Kusimu. Kuna na wengine unamtupia na manudes zako kubafie anazipost.
Ile saa mtu mwingine atasema long distance relationship, ila haiko long distance relationship. Mtu mwenye mnakutana naye kwanza, mnaiwana, hata natoka hapa na kuacha hapa anaenda Ulaya, ile ndio tutasema long distance relationship iko kule, eh? Unaona, haiko vya kutudanganya, nitakutupia na wewe nitupie. Hapana, ile itatusaidia ndio.
Ndiyo, pale kabisa utapenda ile $100, ile $200 ikanatuma usikie mzuri. Kuna mwingine papa ninajua walimpatia tate wa meno ishatoka.
Ile pesa utaikula tu hapo nacho.
Ule papa akakuwa namwambia, akamwambia nataka kuwa balunge.
Alikuwa Ulaya
Ule tate alikuwa Bulaya, jamaa iko huko, wakamconnecte kisha wakamwambia
na jamaa naye akaitika.
ule papa alimwambia wewe itika tukule pesa. Kweli hakukuwa anampenda vya kweli.
So, unaona mpanga ilikuwa kukula pesa ndio.
Kisha wakakuwa wanamtumia halala, akamwambia bwana, kuanzia saa 4 ya usiku kule kwenu lifo tuongee juu usiende mubambaraga mwenine nini. Akamfunga kusimu. Kisha akamwambia mimi nataka kuya tulunge.
Peta.
Jamaa akamwambia sasa tukilunga tutaenda fanyizia ndoa yetu wapi? Kampala, hatutaifanyizia huku, sitaki watu wajue tena, hatutainvite watu ya kule.
Sasa ile ni mapenzi, bazazi walikuwa wanayo.
Mere naye akasema rien, ilifo tuifanyizie Chaka tena kila mtu akuye kundoa yetu. Jamaa alikimbia. Alikimbia so na bamama kama muko pale munapenda mupate bagariso bajene bakwetu hapa Chaka, mujue kama kweli jene mwenye ataitika kukuya kuoa na huko siku miaka ya mama yake, naye ule we tambua tu kama naoa dokima.
Sasa ndo unaona ile haiko mapenzi, muyuane kwanza.
Mimi nakwambia kweli atakuua bishuka vipanda kisha fika pale.
Sasa pale ngoja, ile ni family. Kama mi napata mama wa miaka 40, mi naanza mapenzi na ile itakuwa marriage?
Okay, mimi sivingie ndani, vinawezekana, lakini kweli kweli wanapendana vya kweli au?
Hapana. Sasa ule atanizalia watoto ba wapi? Atanizalia watoto ba wapi ule mama ule? Haiko menopause, atazala watoto ba wapi ule?
Mbona na Sara bibi wa Ibrahim alizala ku miaka 100.
Ile ni vya Biblia.
Hatuzali?
Vile ni vya Biblia.
Kweli?
Kama nasema utapiga nani lijiwe linatoka mai, na wewe unakamata nani gongo napiga lijiwe litoka mai, bila havitawezekana.
So njo vile kabisa bakijana yetu na badada yetu muko Bulaya,
Vile ni vya Biblia. Basi kuwe mnadanganyika vitu ya mapenzi kweli.
basi msidanganyike kweli. Mtu asikie kudanganya, oh mimi nakupenda, alale na nakutumia hapo manani, oh nini, anapatikana ndio ile muda ya kuongea na wewe kusimu saa moja ataipata juu huko habana makazi, hatuna makazi, tutapata muda ya kuongea na wewe.
Unanipendea nini? By the way, chenye mimi nataka kuambia na chingine hapa haiko mapenzi. Hakuna mapenzi.
Maka hakuna mapenzi hapa cha juu ya nini?
Hakuna mapenzi. Juu nitakupenda jobless, juu uko na kitu fulani.
Na kitu fulani kweli,
Hakuna mapenzi.
maka hakuna wenye wanapendana kavi ya kweli kweli hapa.
Hakuna. Ni ba kidogo tu. Ni ba kidogo tu.
Kweli au tu muingie mu makanisa mwenu.
Ni ba kidogo tu. I've made research. But mtu atakupenda juu uko na kile. Haiko vile. Kwa ukweli. Ndio.
So we unashauria nini sasa bajene sana sana benye bako mu mapenzi huku juu ya dossier na wale benye bako mu mapenzi kule juu ya Bulaya? Unawashauria nini sasa hivi Josh?
Aba wenye wako mapenzi, chenye mimi natawaambia ni mwache kujidanganya. Mkikuwa mnajidanganya ni mubaya. Mkuwe mapenzi yenye kesho itakusaidia. Haiko vya leo tu binaisha. Mkuwe mapenzi ya kweli. Uko wenye nilionaka hapa balikuwa mapenzi ya kweli na sasa hivi alishaolewa. Balifunga ndoa hapa ya bia sana. So bagariso wengine sie saa zingine acha nibambie benye wako mapenzi basi kweli wanaingia tu vitu. Uko shida.
Basingie mu mapenzi baache.
Sahi.
Make mwenye hana sheri sahi aache juu muko shida mu mapenzi.
Uko shida. Uko shida.
Kisha zitabakia sie tuko ba Paulo.
Utamwambia lakini hatajiingia.
Basi mimi niko Paulo.
Mimi nawaambia haiko mapenzi sahi, hakuna mapenzi.
Lakini Joshua unajua kama na kuishi bila kupendana nayo inakuwa ka talent, inakuwa ka talent ya kutokea kwa Mungu.
Unaona saa zingine, unaona chenye mimi napita sipendi na mwingine achipite, sipendi. Ndio maana mimi nakwambiaka
Lakini wewe iko saa mapenzi ishakulumiza sana. Tutatafuta siku tupatie historia yako ya mapenzi kwa saa ushalumia sana mu mapenzi.
Kama ni Ni kusema
Mwenye alikulumiza alikuwa kama Muhema, alikuwa kabila gani? Juu iko bora, kwa nini haupendi Bahima? Mubasheri benu wote Bahema babie ulikosa mmoya Josh au njo balikulumiza?
Bako ni babie, lakini kusema mie habako kuro yangu ndi.
Sawa, utatuambia, acha kwanza tuache kuingilia me watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, na tuko namalizia kipindi yetu. Njoo vile mimi nadhani kabisa hii muda tunaikala hapa na tuko nazungumza na Josh B au na muda na nyinyi mnakamata pale mko nafuata kipindi yetu
Mina bakumbusha ba like, ba subscribe, sharing.
Bashali nadhani ile muda haikufe bule zile Roma ushazisikia, si peke tuko tunauana tena munyumba mwako kukitanda moya, mtu mulichangia kitanda moya munyumba mwako anakugeukia.
Sisi kwa sisi
So Josh, na tuko tunalaga batu
tunabalaga, lakini nabataka kubambia please let's support our media City Cobra TV ikuwe benye bina kufuku bengine banye bako Bulaya bakuwe banabifata, na sie benye tuka hapa tukuwe tunafanya like, subscription, yeah, tuna share.
Mulete maidées, mulete maidées, tunapenda maidées zenu, mucomment pale chini.
Tunataka tujenge kitu kikuwe mcommunity kinatusaidia.
Mimi nadhani hivi vitu havisaidiake kabila fulani, ni sisi kwa sisi, sie wote.
Sie wote ya.
Yeah. So cha mwisho ningeshauria wa vijana wa huku mwache, mwachilie mapenzi.
Hakuna ule ni mkongomani wa
Maisha life ni kitu cha hatari. Wewe utalia USA, kumbe unaenda malizia miaka yako ya kubakia mu prison Amerikani. Si unaona kama ni mubaya?
Ile ni
Ulilia vyenyewe haujui.
njo maana nilibambiaka JB, saa zingine mtu akienda kule Ulaya, Amerika haiko kwenyu, kile ni mwanzo.
So tumikisha roho yako, upende mtu kiukweli. Haiko mbingu. Haiko tano.
Yua uko natoka Mwafrika, fanya investment in Africa, usikiwe taa kule. Ndio maana unaona wengine wanafanya deport, kesho wanakutosha kule, wanakurudisha direct Kinshasa.
Kuna jamaa balifukuzaka, nilisema tutamulawaletea hapa ku City Cobra mtamuona.
Nilikuwa nalia pale, sijui kama kule city, nani Kinshasa iko na nini itamsaidia sijui.
Basha mfukuza. Sasa hii kanalia ae. Aha. Haiko hata hana tena imani ya kurudia hata kule.
Ndio maana wataanza kulia tena, tujiunge tusaidie mtu fulani iko anapata shida ile, kufanya investment mu Afrika.
Vile vyote. So mtusaidie wa vijana, mtusikilize, mulete maidées, mtuambie nini inawaletea kapupa ya kuolewa.
Ndio unaona wale ba kaka ba Adam, ule nani Moses banafanya investment hapo.
Unaolewa na mama wa miaka kukuzidia miaka juu iko Bulaya. Ndiyo business za mzuri ziko pale.
Banafanya investment zao hapo.
Tutaanza wapitishia zile advertising zao ku video na mnaziona.
Ndi mtu anaenda na anasahau kwenye anatokea.
So bye bye watazamaji wa City Cobra TV, tunawapenda sana.
Sasa tunawashukuru sana. Sawa, we meet next time.
Mimi nilikuwa JB Strong.
Nilikuwa Josh B.
Tena tutakuwa narudia kuzungumza na nyinyi. Kama mnafurahia kipindi yetu, mcomment. Kipindi yetu ni Be Original, njo jina ya kipindi yetu Be Original. Ilifo tukue original. Ile ni neno inspiration ilitokea ku Sharifu Msichoke na njo manager wetu mkubwa, salute bro. So na nyinyi wengine tunawashukuru sana, mnatunga mkono kila siku kila siku, mnakuwa first comment, first view.
Basichoke, basichoke,
Thanks, thanks.
basichoke.
Asante sana. Bye bye.
City Cobra TV.